بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wanaofuatilia vipindi hivi vya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangazia juu ya fani ya fiqhi na katika mada ambazo ni za kidato cha nne. Katika kipindi chetu cha leo tunakaribia mwisho kabisa wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunaangalia uchumi katika Uislamu. Naamini wengi wanaona umuhimu wa uchumi katika Uislamu na tutaendelea nao kujadili jambo hili katika vipindi kadhaa vijavyo. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika kipindi hiki tutaanza kutazama juu ya maana ya uchumi, lakini vile vile tutaangalia maeneo ambayo tutayasoma katika fani ya uchumi ambayo iko katika somo hili la fiqhi. Tukiangalia uchumi, maana yake ni yale yote yanayohusiana na uzalishaji wa mali au huduma, usambazaji wa mali au huduma na utumiaji wa mali na huduma. Kwa hiyo tunaona katika uchumi, unapozungumzia uchumi, unazungumzia uzalishaji, unazungumzia usambazaji na unazungumzia utumiaji wa mali na huduma. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwanzoni kabisa katika sura ya 4 aya ya 5 akatufahamisha kwamba wala msiwape wapumbavu mali zenu ambao Allah amezijalia kuwa mali hizo ni misingi ya maisha yenu. Aya hii sura ya 4 aya ya 5 inasema, wala msiwape wapumbavu mali zenu ambazo Allah amezijalia kuwa ni msingi wa maisha yenu. Kwa hiyo kumbe swala zima la uchumi, swala zima la mali ndio msingi wa maisha. Na hapa tutaangalia kwa kina katika somo hili. La kwanza, hebu tuangalie maeneo ambayo tutajadili katika vipindi vyetu vijavyo. Cha kwanza, tutazungumzia juu ya nadharia ya uchumi wa Kiislamu, na pili tutazungumzia juu ya umuhimu wa uchumi katika Uislamu, na jambo la tatu tutaangalia mazingatio muhimu katika uchumi wa Kiislamu, na pia tutatazama juu ya sera za uchumi katika Uislamu, na pia tutatazama juu ya haki na uhuru wa kuchuma katika Uislamu, na pia tutaangalia mgawanyo wa mali katika Uislamu. Tutaangalia vile vile umuhimu wa benki katika uchumi, na vile vile tutaangalia swala zima la riba na jinsi lilivyokuwa ni tatizo. Hebu tuanze na kutazama juu ya nadharia ya uchumi katika Uislamu. Tunapozungumzia uchumi katika Uislamu, tunazungumzia utaratibu utokanao na Qur'ani na Sunna juu ya uzalishaji, juu ya umilikaji na juu ya usambazaji na utumiaji wa mali na huduma, pamoja na miiko yake iliyojengwa juu ya misingi ya ukati na kati, yani iktisadi. Tunapozungumzia iktisadi katika shughuli za kiuchumi, ni kule kutoa uhuru kwa mtu binafsi au kwa lugha nyingine sekta binafsi kuchuma na kumiliki mali ili iwe ni motisha kwake ya kuchapa kazi. Wakati huo huo serikali pia ikiwa kwa upande wake au sekta za umma, ili kuhakikisha kwamba kila mwanajamii anagawiwa haki zake za msingi. Kwa hiyo iktisadi katika shughuli za kiuchumi ni kule kutoa uhuru kwa mtu binafsi au sekta binafsi kuchuma na kumiliki mali ili iwe motisha kwake ya kuchapa kazi. Wakati huo huo serikali pia ikiwa inatoa na sekta zake za umma kuhakikisha kwamba kila mwanajamii anagawiwa haki zake za msingi.
Hiyo ni nadharia ya uchumi katika Uislamu. Lakini hapa tungeweza tukatofautisha juu ya uchumi wa Kiislamu na ule usiokuwa wa Kiislamu ambao mara nyingi huwa tunatumia neno wa kitwaghuti. Kuna dhana hapa tutazitazama, kuna dhana ya mafanikio kwenye uchumi wa Kiislamu na dhana ya mafanikio katika uchumi wa kitwaghuti. Tukitazama hii dhana ya kwanza ambayo ni mafanikio, tunaona kuwa uchumi wa Kiislamu hatima ya mtu kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala au kubeba laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo matokeo hupimwa kutokana na vitendo vyake kwa vizazi vijavyo. Hiyo ndio inaangaliwa ni mafanikio katika uchumi wa Kiislamu, kwamba mwisho wa siku umepata radhi za Allah au mwisho wa siku umepata laana ya Allah. Lakini vile vile, je, vizazi vijavyo itakuwaje hali yake? Kwa hiyo hayo ni mafanikio katika Uislamu. Lakini katika uchumi ambao si wa Kiislamu, ambao ni wa kitwaghuti, mtu anaangaliwa mafanikio, amemiliki mali kiasi gani. Kwa kiasi cha mali mtu anachomiliki ndio inahesabika kwamba amefanikiwa. Lakini katika Uislamu tunachoangalia ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa lugha nyingine, kama umefeli ni kubeba laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhana ya pili ya mafanikio katika mfumo wa uchumi wa Kiislamu ni umilikaji mali. Katika Uislamu, uchumi wa Kiislamu, tunaona kwamba kuna mambo matatu hapa ya kuangalia. Kwanza, mmiliki wa hakika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye mmiliki wa hakika. Mwanadamu yeye humiliki mali kama dhamana tu, lakini mmiliki mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo basi, kwa mujibu wa uchumi wa Kiislamu, mwanadamu ataulizwa namna alivyoitumia mali hiyo aliyochuma, kama ambavyo tunabainishiwa katika sura 28 aya 77 pale Mwenyezi Mungu aliposema, na utafute kwa yale aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala makazi mazuri ya Allah, wala usisahau sehemu yako ya dunia. Kwa hiyo mali unayoichuma ina madhumuni makubwa hapa duniani, ukae vizuri, lakini vile vile usisahau kwamba mali hiyo ndiyo ambayo itakuwekea makazi mazuri kesho akhera, kwa sababu umeitumiaje ukapata radhi za Allah, au umeifujaje ukaweza kupata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni uchumi wa Kiislamu, dhana ya umilikaji mali. Lakini katika uchumi ambao sio wa Kiislamu, anayemiliki mali ni yake na atatumia atakavyoona inafaa. Kwenye Uislamu sivyo. Huyu huku kwenye uchumi wa kitwaguti anasema anamiliki mali ni yake na atatumia atakavyoona, na ndio inakuja swala zima la baadhi ya watu kusema ponda mali kufa kwaja, kwa sababu wao wanaamini kwamba maisha ya hapa duniani ndiyo kila kitu. Lakini jambo la tatu, dhana ya tatu ambayo tutaitazama, ukiacha dhana ya mafanikio ambayo tumeonyesha tofauti zake, dhana ya umilikaji, sasa tunaangalia dhana ya bidhaa. Bidhaa katika Uislamu huitwa at-tayyibat au riziki, na riziki au at-tayyibat ni vile vitu halali tu, na ni kusema kwamba ni neema ambayo mwanadamu amepewa au ni hidayah mwanadamu ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bidhaa ambayo inahesabika kwamba ni bidhaa katika dhana, katika uchumi wa Kiislamu ni vile vitu vya halali tu. Vitu ambavyo si halali haviwezi kuitwa bidhaa. Mtu akikusanya nyama ya nguruwe sio bidhaa. Kwa nini? Kwa sababu si halali. Lakini katika uchumi wa kitwaguti ni kuwa kitu chochote chaweza kuwa ni bidhaa maadamu kinaweza kutumiwa na mtu. Kwenye Uislamu haiwi hivyo. Bidhaa ni vile vitu tu ambavyo ni halali na katika ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzuku, vingine ambavyo si halali haviwezi kuitwa bidhaa. Lakini dhana nyingine tunayoiona ni dhana ya matumizi katika uchumi wa Kiislamu. Kwa kuwa mali alionayo mtu ni dhamana, haruhusiwi kuifuja mali hiyo. Kwa hiyo kwenye Uislamu katika matumizi huruhusiwi kufuja, unatakiwa utumiwe kwa kati na kati kama tulivyokwisha eleza awali. Lakini katika uchumi wa kitwaguti, uchumi usiokuwa wa Kiislamu, mwanadamu ana uhuru wa kutumia mali apendavyo maadamu yeye ndiye mmiliki. Hiyo ni dhana ya matumizi. Lakini nyingine ni dhana ya mizani ya wakati katika tabia ya mtumiaji. Dhana ya mizani ya wakati katika tabia ya mtumiaji. Katika uchumi wa Kiislamu, Hulenga matendo yake kupimwa siku ya Kiyama, kwamba atafanya yote lakini siku ya Kiyama atakuja ulizwa namna alivyoitumia mali yake. Kwa hiyo anaenda kwa tahadhari kwa kujua kwamba siku moja atakuja ulizwa juu ya namna ambavyo ameitumia mali hiyo. Lakini katika uchumi usiokuwa wa Kiislamu, uchumi wa kitwaghuti, uchumi huu hulenga mizani ya wakati, hulenga maisha ya hapa hapa duniani na swala zima la akhera haina habari. Na ndio maana baadhi yao unakuta wanasema sisi tunashughulikia na habari za mwili. Kwa hiyo mtu akishaingia kaburini, kwa kuwa mwili umeoza basi. Kwa hiyo unakuta wanachuma kile wanachoona kinafaa kuchuma, lakini maisha ya akhera hawana habari nayo. Wanazungumzia tu maisha ya hapa hapa duniani. Lakini uchumi wa Kiislamu pamoja na mambo mengine hulenga matendo yake kupimwa siku ya Kiyama. Lakini uchumi wa kitwaghuti hulenga maisha hapa hapa duniani na vitu, ndio maana wanatazama vitu na hakuna habari za kitu kinachoitwa maisha ya hapa duniani. Hiyo ni mambo ya kwanza tuliyoangalia, dhana ya umilikaji wa mali. Hebu tuangalie milki ya rasilimali. Miongoni mwa rasilimali kuu, yani natural resources, ambazo tunaweza kuziangalia hapa ni maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo la ardhi, eneo la pili ni eneo la maji, na eneo la tatu ni eneo la wanyama. Hebu tuangalie rasilimali ardhi. Mwenyezi Mungu katika sura ya 13 aya ya 4 anasema, na katika ardhi mna vipande vinavyoungana na kuzaa kwake namna mbalimbali, na mna mabustani ya mizabibu, na mna mimea mingine, na mna mitende ichipuayo katika shina moja na isiyochipua katika shina moja, vyote vinavyonyweshelezewa na maji yale yale, lakini unakuta vinakuwa na vitu tofauti, na tunavifanya bora baadhi yake na vingine katika kula na katika utamu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika ardhi kuna rasilimali mbalimbali, tangu vipande vinavyoungana, monocotyledons, wengine wangeweza kusema wao visivyo ungana ambao ni bicotyledons, na namna zake za kuzaa ni mbalimbali. Kuna mabustani ya mizabibu, kuna mimea mingine, kuna mitende ichipuayo katika shina moja na isiyochipua katika shina moja, vyote vinavyonyweshelezewa au vinavyomiminiwa na maji yale yale, lakini tunavifanya bora baadhi yake, vingine katika kula na katika utamu. Hii ni Mwenyezi Mungu anatukumbusha tujue kuna rasilimali hapa tunayo inayotokana na ardhi. Lakini ya pili ni rasilimali maji na mvua. Mwenyezi Mungu ana katika sura ya 22 aya ya 5 anasema, na unaiona ardhi imetulia kimya, lakini anapoteremsha maji juu yake inataharaki na kukua na kuotesha kila namna ya mimea mizuri. Mwenyezi Mungu analiona hilo, na anazungumza tena katika sura ya 39 kuhusiana na milki hii ya maji kwamba je, huoni kwamba Allah ameteremsha maji kutoka mawinguni kisha akapitisha chini kwa chini yakawa chemchemu katika ardhi, tena akaotesha kwayo mimea ya rangi mbalimbali na sura mbalimbali. Hebu tumalizie rasilimali ya mwisho ambayo ni bahari na samaki. Allah ndiye aliyekutishieni bahari ili humo zipite merikebu kwa amri yake, na ili mtafute fadhila zake na mpate kushukuru. Hii ni katika sura ya 45 aya ya 12. Na vile vile akasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 16 aya ya 14, na yeye ndiye aliyeitiisha bahari ili humo muwe daima mnapata kitoweo kipya, yani samaki, na mtoe humo mapambo mnayovaa, na utaona merikebu zikipasua humo, ili mtafute fadhila zake kwa kufanya biashara na ili mpate kushukuru. Haya ni maneno ambayo ameeleza Mwenyezi Mungu. Kipindi chetu kijacho tutaanza kutazama juu ya rasilimali za wanyama na rasilimali za madini. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.